Allah taala barakatuh. Alhamdulillah. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutana hapa kuzungumza mambo muhimu kama haya, na tuwapongeze walioandaa na tuombe baraka wote walioshiriki katika jambo hili. Tulipozungumza social reforms na nini Waislamu watapata katika jambo hili. Hii ni mada ngumu sana, ngumu sana. Nimejaribu kuigawa katika sehemu ndogo ndogo tano hivi, zaidi tano, lakini nita save time. Nitazungumza kuhusu kazi yenyewe ilivyokwenda, research niliyofanya na halafu reforms kidogo. Kabla ya reform nitazungumza Afrika Mashariki ilikuwaje, ndio nani, imetokea wapi, pengine wengine hawajui, ni mzuri kukumbushana. Nitazungumza kwa ufupi kwamba change mara nyingi zinahusishwa na utaalamu. Kwa nitazungumza aspect ya education Afrika Mashariki imekuwaje na iko vipi, na baada hapo tena nitakuja katika kuzungumza hii community yenyewe ikoje. Kompyuta inakataa, lakini nitatumia simu yangu. Nikataa. Tutaendelea. Halafu tutaangalia hizi reforms na nini tumefanya Afrika Mashariki. Bahati nzuri kuna kama Profesa Abdulrahman hapa atakumbuka jambo tutazungumza. Alafu tuangalie results, nini tunaweza tukapata katika haya tuliyofanya, na mwisho Waislamu tuko wapi. Na katika presentation yangu nitakuuliza maswala, sitotoa jibu, maswala nitauliza. Kwa kawaida mwanadamu hapendi reforms, mabadiliko hapendi. Kwa hiyo tukaambiwa reforms tunashtuka mara nyingi, hatuzitaki reforms, na ni lazima reforms zifanyike, hatuna njia. Hizi za East Africa ni ngumu sana na ni challenge kubwa sana, lakini zimeshazungumzwa, zimeshapangwa, zitafanyika. Sasa la kufanya sisi ni kuangalia mikakati gani tutaweka ili kupambana nazo, lakini zimeshapangwa, zimeshawekwa, hatuna njia. Vipi tutafanya kupambana nazo hizo reforms? Network matatizo hapa. Imeondoka hapo. Sasa tuangalie hii Afrika Mashariki kwanza, tutakumbushana. Kwa jumuiya hii ni kubwa sana na ilianza na nguvu katika miaka ya nyuma ya 60. Nchi nne zilikuwa Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar pamoja zilikuwa. Kila nchi ilikuwa ni memba na haki kamili. Na 1964 ikatokea ilitokezea Zanzibar membership yake ikaondolewa, ika replace na Tanzania, lakini bado ilikuwa common currency inafanya kazi. Shilingi yako, noti yako ya shilingi 5 au 20 ile inaandikwa shilingi 20 na nyuma inaandikwa 1 pound. Tunatumia across Afrika Mashariki. Hata Ulaya ilikuwa hawana common market, common currency hawana. Sisi tulikuwa nayo hapa. Namna gani ilikuwa tume advance? Tulikuwa na common railways, simu pamoja, university, African Airways ilikuwepo hapo pamoja. Lakini 1976 yakatokea ilitokezea na ile collapse. Ile collapse, currency ikaondoka, shirika la ndege, kukawa na mgawano, Na watu wakasambaratika. Sasa katika tukio lile tokea, Waislamu walikuwa na hali gani? Sidhani kama kuna kumbukumbu zimewekwa. Ilipokuwa iko community, mashirika yale yanafanya kazi pamoja, Waislamu walikuwa na stake gani? Stake kubwa ni katika uajiri, kubwa katika uajiri na katika biashara walikuwaje, na ilipovunjika walikuwaje? Nitakumbusha kwamba katika community kulikuwa na Muslim Institute, ikiitwa Muslim Institute nini kiitwa Miome, ile Miome Mombasa Institute of Muslim Education imecollapse. Nimekwenda Mombasa kuangalia, ni college nyingine tu, haiko collapse, imeuliwa. Tulikuwa na East African Muslim Welfare Society, kuna vizuri, ile collapse, haikollapse lakini iliuliwa. Taasisi hizi zilikuwa ni muhimili wa kuonesha state. Lakini kabla hapo 1963 kulikuwa na harakati za kuanzisha university kwa ajili ya Uislamu hapa Dar es Salaam, hapa tulipo Chang'ombe. Kipindi kile kile kulikuwa na effort Zanzibar, kuna matajiri wawili walitoa ardhi ile ya Mtipura kuweka University College of Muslim Education for East Africa. Effort mbili zile zote zile collapse, ile hapa Dar es Salaam. Anataka mtu kusoma habari asome kitabu cha Muhammad Said Abdul Wahid Sykes atakuta, na hii ya Zanzibar asome kitabu changu cha hapa ambacho pamoja nazo nakala kwa Sharifu nazo pale atakuta. Tunauliza swala hivyo, ile effort za kuosha university ya college ya Uislamu na Zanzibar zilianguka kwa sababu ya wenyewe tu au kuna conspiracy? Sijui. Lakini Zanzibar kufanyika effort nyingine vile vile. Mzee Karume akasema atatangaza university, Muslim University, akatangaza kabisa 1972. I don't know, one week, poof, assassination. Mapinduzi watakufanya sijui, lakini kenda na maji. Ya Mzee Jumbe akafua university, akaweka ramani, akajiuzulu. Kila anakuja kuweka university ya Waislamu anakwenda na maji. Sasa bila ya kuwa na elimu nzuri, stake ya Uislamu kwa Mashariki itakuwa haipo. Lakini lingine, bila kuwa na unity pamoja, tulikuwa hatuna unity, hatupati kupata kitu. Mwaka 2001, Sheikh Brother Sheikh Abdurrahman ananikumbusha kama nimekosea tarehe, tulikutana baadhi ya viongozi wa Mashariki mahala pamoja Dar es Salaam hapo, tukazungumzia suala hili na pakasema kwamba uwepo umoja wa Waislamu Afrika Mashariki. Si nasema tu kubwa. Narudi ile kwa hajaonekana hii chart nimeweka pale kuonesha miaka ilivyokuwa 1920. Narudi nyuma kidogo, ilikuwa haijaonekana pale 1921 pakaanzishwa higher education. 1963 ndio kama nilivyozungumza. 1961 University College Dar es Salaam ikaanzishwa kidogo kidogo, lakini akatokeza tokezea, nimeonyesha hapo, na tukatumia anguka Waislamu na community kama vile vile, community imekufa, mmoja tumeondoka, hatuna kitu. Na ile 2001 tulofanya pale Dar es Salaam vile vile, na matatizo yake nitazungumza baadaye. Lakini mwisho wa miaka 90, 96 kama hivi, 14 March exactly, ikaja fikra ya kuifufua Afrika Mashariki. Ikafufuliwa Afrika Mashariki, ikaundwa tena upya, lakini kidogo kidogo.
Nchi tatu, Kenya, Uganda, Tanzania. Wenzetu walipoona manufaa ya humu Burundi na Rwanda wakaingia. Kwa nini wakaingia? Wameingia kwa sababu kuna manufaa ya umoja. Kuna manufaa. Manufaa gani yalikuwemo? Manufaa yalikuwemo ni kwamba kunataka kuanzishwa common market, soko la pamoja, movement of goods itakwenda katika nchi hizi, kutaanzishwa umezungumza mwezi tu kuandama na idi moja, labda ile ni issue ya Waislamu kupata benefit. Sasa ikiwa jumuiya tuliyoiunda isimamie mambo ya Waislamu, chuo cha Sheikh Muslim, wanakutana kuzungumza mwezi, basi kikao cha Nairobi kizungumza mwezi, cha Kampala mwezi, Zanzibar mwezi, tunakwenda wapi? Wengine tumeshuhudika khitma, maulidi si bidaa, fukuze, maneno mengi. Hatuendi katika issues ambazo zitatufanya tuwe na stake katika future of these countries. Labda ya jumuiya tuifue tena kama itawezekana. Hiyo haijafa, lakini ifanye kazi. Sasa hizi reforms zilizokuja mpya zipi? Reforms mpya zilizokuja ni katika finance, financial management, inaitwa public finance management, udhibiti bora wa fedha za umma. Kuna maeneo yafuatayo katika hili. Kwanza, kila nchi shiriki katika public finance management, kila nchi shiriki. Ya pili, kuna kitu kinaitwa FAD, FAD, Fiscal Surveillance Action Plan, na katika hii kunatakiwa kifanyike annual PM workshop. Wizara za fedha na takwimu nchi hizi lazima ziwe zina vikao vya kufanya surveillance ya matumizi. Na matumizi si matumizi, watu wa management nafahamu matumizi yanaanzia procurement. Taratibu gani zilizowekwa za procurement? Sasa kuna electronic procurement online. Wazabuni wote, wauzaji na nani wote lazima waregister na walipe fedha kuregister, wanakuwa wanajaza fomu fulani, wanakuwa online. Matangazo yote ya tenda yako online, unajaza fomu mle. Je, Waislamu wakoje katika kufuata taratibu kama hizi? Kampuni zetu zimesajiliwa humo? Kama hazimo, huwezi kupata tenda supply yoyote serikalini. Hata akikupa rafiki yako hutoweza kulipwa, kwa sababu public finance management reform yake inahitaji transparency, ili uweze kulipwa wewe uonekane online, kampuni yako, tax namba yako, ulipaji kodi wako na kila kitu, taratibu zake, ndio pale inatoa okay katika kulipa. Vinginevyo huwezi kulipa. Kwa tukoje katika hilo? Tunafuata taratibu hizo. Jingine lifanyike annual reporting, lazima waripoti kila mwaka hawa, wanatakiwa nchi zote ziripoti hizi na wanakutana. Sasa kinachotokea sasa hivi kwamba hii PFM imefanywa legal frameworks na nchi zetu tayari zinatekeleza, na reporting tayari GFS, Government Financial Statistics.
Eneo fulani settlements ziwepo, na kumekuwa na ongezeko la coordination ya member states katika wahasibu wakuu, accountant general, wanasikizana sana sasa hivi, eh? Na tayari nchi zetu hizi, Tanzania imeshangia, kuna kitu cha TSA, Treasury Single Account, katika reforms single account. Kule Zanzibar kuna kitu kinaitwa Zan Malipo, ukilipa serikalini inaingia akaunti yako. Bili ya maji hulipi mpaka uambiwe. Kila mwezi unaitwa katika simu yako message, kalipe namba kadhaa, ile namba ndio unalipa na pesa zinaingia. Sasa katika reforms hizi Afrika Mashariki wamesema wanataka kusave pesa, wanataka kusave pesa. Wataalamu wamefanya study, wamesema kwamba reforms hizi zitasave $2.5 million in the member states. Maana yake nini? How do you save money? Katika serikali, community, una save pesa kwanza, ile nilisema za mwanzo ile unapo control procurement, lakini jingine institutional reforms, mageuzi ya taasisi, unazisqueeze, unazibinya, unapunguza idara, restructuring, unapunguza watu, unapunguza uajiri. Kwa kutotokea na punguzo la uajiri katika member states, jumuiya yenyewe na nchi moja moja, imependekezwa hilo. Na bahati mbaya, sio nzuri au vipi, hizi changes, hizi reforms zimeingiliwa kati na foreign powers. Sio kama viongozi wetu Arusha pale wakapanga, foreign powers, IMF, World Bank, they are behind these reforms. Always behind the reforms. Na hawa wakifanya reforms wanafanya si kwa sababu maslahi yako wewe unafanyiwa, ni maslahi yao wao, kwa sababu African Community ilipokuwa strong iliwaumiza wao, ilipovunjika maunda zao. European Union haikuweko, imeundwa baada ya kufa yetu huku. For reforms zina manufaa kwa wao. Sisi Waislamu tukikaa nyuma tutaanguka kweli kweli. Sasa tuangalie nini wanasema viongozi wetu wakubwa nchi hizi. Uhuru Kenyatta alisema hivi: for the free market to operate, there must be investments in infrastructure to stimulate transportation of goods between partner states. Infrastructure. Ziwepo barabara nzuri, treni nzuri, ndege, mabriji, ili vifaa bidhaa ziende kuna huku. Ndio maana Tanzania imeshughulika na mabarabara. Southern Corridor, bandari ya Dar es Salaam huwezi kupeleka mizigo kusini. Na rais wetu Tanzania Samia amesema hivi: since EAC has high land potential, improving land use plan could double production in agriculture. Rais wetu anataka Tanzania iongeze uzalishaji katika kilimo. Hizo barabara, bridge, train zikija iweze kusafirisha mali zake nje. Tukoje Waislamu katika kilimo? Na sio kilimo peke yake, lazima iweko value addition, processing. Bila processing, bila value addition, mazao yetu hayana thamani nje. Tutapoteza competitiveness. Tutapeleka bidhaa nje zika process kwingine, faida kutoka kupatikana kule. Na Museveni anasema hivi: the need for integration, kuziunganisha, is opposed to economic or trade barriers. Hence, establishment of policy guidelines is essential. Integration ndo muhimu, sio economic na trade barriers kuondoa. Integration nataka yeye tuwe na sera za kuja kufikia huko. Na Burundi wanasema hivi, ushasema mzee dakika moja.
Free movement of persons within EAC is yet another achievement by partner states and a gesture for strengthening the bloc. Wao wanasema movement nzuri. Nilipokuwa Burundi mwezi wa Juni, nikarudia njia huko ya Ngara huko, nikakaa pale guest house siku moja, natazama naona napita watu na vitu itika kina mama. Nani wale? Ngambo Warundi wale. Wanafanya nini? Wanafanya biashara Tanzania. Free movement. Hapa hakuna pasipoti hapa wa Tanzania na, lakini movement kubwa niliyoiona ni wa Burundi kuliko wa Tanzania, ni wanaingia Ngara kuuza. Na Ngara ni pahala pa Waislamu. Wana benefit nini Waislamu Ngara na movement of labor na goods? Future yao ikoje? Kahawa ya Ngara itakwenda wapi? Hayo itakuja Burundi. Maparachichi na mananasi yanakuja kutoka Burundi, yanapita pale, free movement. Haya ndio matokeo yake. Na South Sudan anasema Abdullah Hamdok wa Sudan anasema hivi, yeye kaanzisha Kiswahili nchi yake, Kiswahili. Anasema a family language in Africa, anakuza Kiswahili. Why? Moving towards integration, free movement of persons and common market. Haya mambo nimestress, nimezungumza kwa uzito wake kwa sababu future stake itapatikana hapo katika business and trade, movement of labor. How are we prepared? Namaliza maneno yangu, hichi kitabu nilichokinyanyua hichi, naomba mniruhusu nimzawadie kaka yangu Sheikh Professor Dr. Badamani hapa hapa. Hichi kitabu na objective zake kaziweka hizi hapa. Ule mtu anazungumza wale wa Kenya na ule mwingine wazungumza wa Lamu, nazungumzia Idi. Lakini mwaka 2000 ule ule mzee wangu ameshafariki, Salmawi, Mungu amrehemu, alitoka Kenya akaja Tanzania. Mnafanya nini mpaka leo Tanzania? Akaja nyumbani kwangu nikamwandalia watu wazito kuzungumza nao. Tumewekea kitu, hawezi kuwa mtu mzima amekuwa wala mpaka leo. Unaona uchungu kwamba watu wazima kama wale wanafanya kazi ya dini na dawa kama ile, wanakuja wanatuamsha sisi tumelala. Leo unaona the stake, where the stake of Muslims? We cannot have a stake without unifying ourselves. Hakuna stake yoyote kama tufanye kazi. Kwa hivyo mimi naonyesha kidole kwa Tamfro. Tamfro imefika hali nzuri sasa hivi, wao labda wanaweza kuunganisha tukawa jumuiya ya Afrika Mashariki. Objectives zao nzuri ukitizama, katiba ipo nayo imeweka katika soft copy, mkitaka nitakupeni hapa. Ya nani ni umoja huu. Lakini tuache mazungumzo haya ya kubishana bishana, kutukanana katika sauti. Tufanye dawa kwa hekima na maarifa. Udu ila sabili rabbika bil hikma wa mau'izati hasana. Kasema jambo kulipenda mtu zungumza naye. Tuweke nafasi ya kuzungumza mambo yatatufaidia kwa umma wetu. Yeye mzungumza uchumi hapa kwa uchumi, yeye mzungumza finance, mzungumza management, yote hayatokwenda kama umma huu hauko sawa. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki mkutano wetu huu, abariki mazungumzo yetu haya, na inshallah tuwe na umma mmoja ambao maqasid sharia yatatekelezwa. Shukran, assalamu alaykum.